Nao wadau katika sekta ya majani chai wameunga mkono kuimarisha masomo katika vyuo vya mafunzo anuwai kupitia mfumo wa Dual TVET. Wakizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja wakuu wa sekta hiyo ya majani chai kutoka eneo la Magharibi na Bonde la Ufa na wakuu wa vyuo vya masomo ya ufundi, wadau hao wamesema kuwa kuna haja ya kuwapa mafunzo bora ya ufundi kupitia mfumo huo. Aidha, wamesema mfumo huo unalenga kuimarisha na kuwapa wanafunzi ujuzi zaidi wa teknolojia kulingana na ruwaza ya mwaka wa 2030.
We are looking at how we can assist each other, how actually the industry can plug in to even look at simulations systems that we can use in the institutions. So when the trainees are in the institutions, they are doing the theoretical part, the simulations, but when they go to the industry, they do more of the practicals, which is actually the real world of skill that we are looking at in this case here.
For now, as a tea industry, we need to partner with the TVET institutions so that we can be able to assist in practical training, curriculum development, to develop a skilled workforce which is ready for the tea industry.
It is very easy for the industry to identify the kind of person who has adapted so well with their demands. So by sending students to learn in the industry setup, to have that experiential learning in the industry setup, the industry have found it so easy to identify the kind of people they wish to work with.